Wananchi ambaye naunga mkono sera ya rais wetu, sera ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inahamasisha Watanzania kumiliki au kuanzisha viwanda. Kwa hiyo Watanzania wengi wanaamini kuwa na kiwanda ni lazima labda uwe na kiwanda likubwa sana au kiwanda. Mimi ni mmoja wa Tanzania ambaye nilianza na kiwanda kidogo ndani ya utawala huu wa rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli, na sasa hivi kiwanda changu ni kiwanda cha kati. Na yote haya nimeyafanya ndani ya uongozi wa baba yetu John Pombe Magufuli. Lakini kila kitu nilipata, nimepata leseni, bidhaa zangu zimepata TBS, kwa hiyo bidhaa zangu zina uwezo wa kufika mpaka nje ya nchi. Na mimi si kwamba nina uwezo mkubwa, mimi ni Mtanzania wa kawaida sana, lakini niliwezeshwa mkopo na manispaa, halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Leo hii na mimi nina kiwanda changu ambacho ni cha kiwanda cha kati, ninajivunia kwa sababu bidhaa zangu ziko sehemu mbalimbali, nina viungo, nina unga watoto, nina siagi na vyote vina TBS. Kwa hiyo ninaamini kabisa baada ya Mheshimiwa Rais wetu kuingia tena madarakani, kiwanda changu kitaenda kukua, kitakuwa ni kikubwa zaidi, kwa sababu ninaamini kwanza nitakwenda kupata mkopo mkubwa zaidi, kwa sababu ule mkopo niliokopa mwanzo nimeurejesha. Kwa hiyo ninawashauri vijana wenzangu tusisikilize maneno ya uongo ya kutuharibu na kutugawa. Tusikilize sera za kweli na tuangalie mtu ambaye ametenda kiukweli. Rais wetu ni mtendaji na ametenda kiukweli. Ukijiunga kwenye vikundi vya watu kumi kumi, ukienda kwenye halmashauri yoyote, kuna mikopo ya halmashauri inatolewa, inatolewa kweli kweli. Mimi nilianza kukopa, sasa hivi ninaenda kukopa milioni 35, ninakwenda kukopa milioni 35. Kwa maana hiyo inawezekana, na hawa ni wanawake wenzangu niko nao hapa, nimewahamasisha, wapo kwenye vikundi na wenyewe wanakwenda kukopesheka. Mimi nina vikundi vya wanawake karibu vikundi 5 ambavyo nimewahamasisha kwenda kukopa, na inawezekana. Tuache kudanganywa, nchi yetu imejengwa, tumpe tena nafasi rais wetu ili aendeleze pale alipofikia. Tusimpe mtu ambaye anataka kuanza upya kutuvurugia, mwisho tunauzwa. Tusikubali. Magufuli
Kasi zaidi.
Tunawachini mapema sana.
Charles Chambi, kama mnavyoona hapa ni mkazi wa kata ya Vijibweni, kama mnavyotuona hapa. Yaani hii ni timu ambayo tunamtafutia rais wetu mpendwa JPM Magufuli miaka 5 zaidi. Tunapita nyumba kwa nyumba, kijiwe kwa kijiwe, yani kona zote tunapita ili tumpatie mheshimiwa wetu kura zaidi nyingi za ndio, miaka 5 zaidi.